Welcome to Heavenly Breath TV.
Haleluya. Wazazi wakaja wakamchukua mahali alikuwa amechukua ni. So I got the answer. Nikamwambia watu wetu, nyamazeni. Kile watasema tutafanya. Makosa ni yenu. And every time never compromise. Hata kama ni bibi yako amefanya makosa, wewe sema sorry. Pana ficha ficha. You'll be contaminated. Unajua shetani anataka jiwe moja namna hii auwe watu 20. I told them to cooperate. Kila wanataka tuwapembeleze, tuwape nusu. Wakubali tuzi.
Muziki.
And that is what we did.
Amen.
Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Wisdom is given by God. Sio kitu ya kwenda kutafuta ati uko na miaka 20 ama 80. Never. A child can bring healing being led by the Spirit of God.
Amen.
Kwa hivyo na wewe ukiwa umeoa, pana wacha bibi yako akakufie mahali. Wacha akufie mkononi mwako. Ndio nilikuwa nauliza. In-laws walipatia watu wakachukua bibi wakapeleka moja na wakachukua ile disposal permit. Sasa wewe huwezi zika bibi yako, maana huna disposal permit na bibi ni yako. Lazima uwe wewe mwenyewe ulikuwa unatesa hiyo bibi ama bibi ana ni kama hapo kwao. Praise the Lord. Na hii ndio imetumika kwa watu wengi kwa kutoelewa. Bibi yako ako kwako sio kwa sababu alikosa chakula kwao. Shika namna hii.
Kabisa rudia.
Bibi yako hako kwako kwa sababu kwao kulikosa land, kukakosa mahali ya kulala na kukakosa chakula, ndio alikuja kwako sasa kutafuta chakula. Alikuja kutengeneza boma.
Mm.
No man can give birth by himself.
Amen.
Kama kuna mwanaume amezaa hapa, inua mkono. Lazima ashikane na mwanamke ndio azae. Na hii mwanamke anatokaka kwao na plan. Tuko pamoja? Anatoka kwao with the blessings.
Amen.
Pande zote mbili. Katoto kakitoka kanaitwa blessing. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapana fanya bibi kama slave.
Amen.
Hapana fanya bibi slave. Bibi ana haki. Unasikia nini?
Amen.
Sasa walipokataa na burial permit wakaenda nayo kwao, nikauliza sasa, my brother, why unafikiri wameenda na burial permit kwa nini? Manake hiyo msichana iko na wasichana watoto wangapi? Mmoja iko form 4, mwingine iko hapa chini. Kamwambia hawa si wajinga. They want to know the property of the man ambaye alizaa hiyo watoto. Mpaka wapate share yao. Na nikamwambia come accept kupatia hii watoto mali ya mama yao huyo ambaye tumzika. Wacha hii mambo ya kienyeji. Timini Muluya ama Mkamba ama Kikuyu na Kikenya. Eh? Wewe fuata Biblia vile nasema. Mwathani agocwo.
Amen.
Na wewe uokoe ukoo yenu kutokana na samira ambaye ni ya kuumiza. Praise the Lord. Kama umeokoka, that is 2 Corinthians 5:17. Those who are in Christ Jesus are a new creation. The old is gone. Mimi nikikuangalia hapa, mimi sioni Mkamba. Naona mtu ambaye amekubali Bwana anaenda mbinguni.
Mm.
I don't mind where part of the world you come from. I need your testimony.
Mm-hmm.
Unapenda Mungu na mimi napenda Mungu.
Hallelujah.
So we can walk together. Huwezi kuni backbite. Si unajua backbiting? Unajua wazungu wako na maneno mengine kali. Nyinyi mnafikiri kusengenya ni kitu rahisi. Inaitwa backbiting. Yaani tunatembea na wewe unaniuma uma huko mgongo. Unaniuma uma huko mgongo. Kwa sababu you are backbiting. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo when you know the word of God, utafit in any society. Ndio sababu naona nikishika ile kijana ni mgeni sana katika hii kanisa. Mumukubali.
Amen.
Mumukubali na njia ya kumsalimia na kumwelcome. Vijana hug him. Bwana asifiwe sana. Bibi yake nia awe hugged. Bwana asifiwe sana. Asikie ako ndani ya umati anakubalika. Ataweza kuabudu Bwana. Lakini mtu akikaa na watu anamwangalia hivi. Unajua nilienda kanisa ingine ya ACK. Mama anakuja.
Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Wengine wanauliza kwa Kikuyu, na ile shanga zote alikuwa anafungaga huku kithito wametoa. Sasa kama amekuja Mwathani agocwo, si tayari ametoa kithito? Kwa nini unatushughulika kama kithito ilitolewa? Let's go to the word of God. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu nasikia kinanifurahisha ni neno la Bwana.
Hallelujah.
Kwa maana it is out of this word that you can become somebody. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumeona na tumegundua mali haiwezi ikakufanya somebody. Mahali unakaa, watoto, namba ya watoto, bwana mzuri, bibi mzuri, hawezi kukuletea furaha ile inaletwa na wokovu. But if you find yourself wherever unaingia panatoka baraka. Ukienda kwa shamba matunda iko, ukienda kwa boma yako kuna matunda ya upendo between husband and wife. Ukienda kwa watoto kuna agreement, na mahali popote unapita unaona Mungu anakubariki. Maandiko nasema ya kwamba ujue ni Mungu ametenda haya, kwa hivyo umshukuru. Never rely on your own understanding. Praise the Lord. Lakini tegemea Mungu mwenyewe. Ningependa mwelewe na mjue ya kwamba the reason why I don't preach to you about prosperity, na mimi najua njia nyingi sana za ufanisi naweza kuwafundisha, ingine mfurahi zaidi, lakini mi hujua ufanisi unakuja as a result of obedience. If I can teach you to obey the word of God, prosperity is just behind you, inakufuata. Utajiri lazima utatoka mahali huko ukufuate wewe, kwa sababu vitu vyote unaona duniani hii za maana ni za Mungu, lakini because of ignorance tumeshindwa kuzifikia. Tumeshindwa kuzifikia kwa sababu hatutendi haki. How can God fight for us? Praise the Lord. If we are not crying to him, if we are not relying on him, if we are not trusting him. Ikiwa maisha yako we hapana amini Bwana ya kwamba atasimamisha ndoa yako, ambaye atafanya boma yako isimame, ikiwa humwamini, atawezaje kuja kupigana na yale mapepo inakuja ndani ya boma? It is impossible. That's why he says, seek me, nitafute. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
The moment you live a righteous life, and let me tell you, a righteous life, nitawasomesha siku ya leo. A righteous life is doing things right the way the Bible says. When you do things right, you become a righteous man. Ambia mwenzako, when you do things right, you become a righteous man.
Christ become a righteous man.
Angalia, Abraham did things right according to the word of God. And he was declared a friend of God. And he inherited a lot of wealth. Ndani ya boma yake kulikuwanga na watu ambaye wamezaliwa nyumba yake na kuwa kama askari kwake. Kama angepiga filimbi, watu kama 500 wanasimama hapa nje, anawaambia nenda fanya ABCD, na warudi jeshi kubwa. Praise the Lord.
Amen.
Kwa wakati nilikuwa natafakari usiku wa leo, kuna jambo ilikuja ndani ya moyo wangu as a revelation, nikajiuliza, na hii nitawauliza leo ndio tusaidiane. When God heard the cry of Israelites in Egypt, how many people did he send? One with assistance. Ni kweli ama si kweli? Why did God not bring the whole army of Israel? Listen to me and listen good. There was no rebellion in Egypt. Praise the Lord. There was no rebellion in Egypt. Moses did not bring the Israelites together against the king of Egypt.
He himself alone. Na mimi nitarudia hiyo. Nilikuwa naambiwa with the sauti, yeye mwenyewe mtu mmoja ndio alienda kusimama na ufalme.
Mm.
Mtu mmoja tu. Na Waisraeli walikuwa makili ngapi? Si walikuwa wengi?
Yeah.
Kwa nini hawakuletwa well trained kwa vita? Ndio watumwa wakapigana na King of Egypt. He sent one man. Praise the Lord. This one man had the Spirit of God. That means he went with God.
Mm.
Praise the Lord. When he told Pharaoh, or King of Egypt, maji yote yatakuwa damu. It was God speaking.
Mm.
Hata majeshi maelfu na maelfu hawangefanya maji iwe damu.
Mm.
But one word is spoken by a man, hallelujah, a servant of God,
Yes.
the result was inevitable. And there was fear in this king of Egypt that whenever a calamity could come and pass, he could still stand before him and he could do nothing to him. Si angechukua tu mshale ampige, hiyo mambo ishe. Lakini hakuweza. Bwana asifiwe sana. Hakuweza kwa sababu ako na Mungu mkuu ndani yake. Mungu hahitaji ati watu 20 waje wakusaidie. Hataki watu 100 waje wakusaidie. It is you and your God.
Yes.
Wewe na Mungu wako. Acknowledge his power. Acknowledge his strength and acknowledge his ability. Praise the Lord. Ya kukutoa mahali wewe iko.
Mm.
Na Mungu atakutoa.
Amen.
Kwa sababu yeye Mungu mwenyewe haambiangwi kwako. Unajua. Mungu haelezangwi njia ya kwenda kwako. Mungu haelezangwi kile unataka. Mungu haelezangwi kile umefanya. Huwa yeye anajua. The Bible says he is all knowing. Huwezi kuwa mnafiki mbele ya Bwana. Hapo unaweza kuwa saa hiyo ulilala Karumaini ukikula vitu. Sasa hivi na wewe shamba keti chini, keti chini, na ulilala Karumaini jamani. Vitu umekula imefika huko. Asubuhi ulitoa hangover. Walevi wangapi wamekuja kanisani? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo it is only God who can testify. Hallelujah. And say who you are. Na kwa hivyo ukisha kuwa laini moja na Mungu, hallelujah, hii mambo yote inakusumbua throughout the night 24/7 ukifanya kazi.
Mm.
Nani alisema hapa mtu anavunaga akiwa analala? Eh? Mungu hubariki watu wake wakiwa wanalala. That is the word of God. Hutakiwa ati ulale ukifanya kazi. Unajua huko kwetu Kikuyuni tunaoaga bibi ambaye ati iko bidii.
Ndio utajiri.
Bibi walikuwa naangaliwa saa ile wako tusichana ya 18 years, 20 years, vile tunalima na tujembe huko kwa shamba. Sasa kijana kama Pastor Sioni akipitia pale anaona vile kanalima, anaambia baba yake. Mama yake anasema, hiyo kasichana kako bidii sana. Yaani bidii tu ndio ilikuwa inafanya waolewe, hata sio sura yao, ni bidii.
Mm.
Kwa maana hiyo nyumba itajaa utajiri. Kwa maana bibi iko na manake Kikuyu walikuanga akisha nunua shamba. Imagine mimi mzee Kikuyu naenda nanunua shamba mahali, nakuja nalete bibi, namwambia lima hii, mimi naenda zangu, nakuja jioni kuuliza pesa, si umelima? Amini chakula, wewe ulime ninje niku. Kwa hivyo tunataka yule anafanya kazi, na hiyo ndio quality ya kuolewa siku zile. Tuko pamoja? Lakini right now you have been enlightened ya kwamba sio kufanya kazi sana kuna kufanya utajiri, ni kuwa laini na Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Yeah.
Na kutafuta Mungu na moyo wako wote. Praise the Lord. Na yeye atakusaidia yale yote unahitaji katika maishani mwako.
Amen.
Hallelujah.
We teach people to love God and rely on God. Hii mambo ya material we shall never teach you. Because the moment we hold the word of God, the Lord says, I will never leave you, nor forsake you. Sitakuacha, hutalala njaa. Huwezi kuniomba uniombe, unifanyie yale yote ambaye yakunisifu nini nini, alafu ulale njaa. It is impossible.
God will make a provision for your supply.
Amen.
Praise the Lord. Atakuletea kitu kinaitwa kama vision, ama akuletee
Idea.
inaitwa idea ama jambo lingine la kufanya wewe. Manake also you understand the word of God, faith without works is dead. After you believe in him, he directs your feet to where prosperity is. Na jambo lolote ame promise, whatever you put your heart to do, it will prosper. Kitu chochote utagusa. Kama ni biashara gumu mahali na wewe ndio unaifanya na umetoka kwa Mungu, hiyo biashara mpaka wateja wataletwe, mpaka isemekane wewe iko na dawa. Duka yako wewe unauzaga na dawa. Wanapanga line. I told a shopkeeper in my area, nilienda kanisani, nimekukuta hapa na tuperemende, umeweka kwa line hivi kwa kamba kwa kamba, umeuza ngapi? Unajua yeye hajui my question, nauliza kwa nini? Hakuna kitu leo, hakuna biashara, nimeshinda hapa hakuna. Ndio, hakuna, lakini kuanzia saa hii jioni itaanza. Kwa sababu hiyo masaa ingine yote ilikuwa ya Mungu kaiba. Ungekuwa unaabudu Bwana. Ungekuwa naabudu Bwana hiyo masaa, hiyo yote ndio Mungu akuonyeshe mteja ni mimi nalete. Uombe Mungu nilete mteja. Lakini kaa hapo uamke usiku 6 duka yako umefungua. Unakunywa chai hakuna mtu ameuliza maziwa. Saa 4 hakuna mtu anauliza maziwa. Ikifika saa 9 saa ile watu natoka kanisani ndio wananunulia wewe kitu. Kumaanisha hii masaa yote ingine uliiba ya Mungu. Understand why you have been called. Uelewe wewe ni nani. Pana angalia kanisa hii watu, elewa wewe, who are you? Praise the Lord.
Hallelujah.
The moment the grace of God comes upon you, unajielewa. You see your weaknesses, you see your sins, and you repent. Bwana asifiwe sana. And then you start living. Are we together?
Yes.
Are we still together?
Yes.
Sasa tuingie kwa somo la leo. Hiyo ndio hamnipendi hata kidogo. Somo ya leo. Lakini afadhali muokoke, munishukie, lakini muokoke.
Amen.
Fungua Galatians chapter 6 and verse 7. Usome na sauti kubwa sana. Hiyo
Hallelujah.
Sister Esther anaweza sema kama memory verse wanashindanga hapo.
Tunasoma Wagalatia kifungu ni cha 6 mstari ni wa 7. Wagalatia 6:7 inasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Haleluya.
Endelea.
8 inaendelea inasema, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Keti chini.
Hallelujah.
Somo hilo mara nyingi tunalisoma wakati mnatoa. Na watu wengi wameweza kuwa wamekuwa confused, wanafikiria inaongea tu habari ya matoleo ile mnaambiwa mtolee, ile ambayo ndio the hardest part ya wewe kuamini. Kama kuna kitu iko gumu kuamini ni kwamba ukipanda utavuna. Hiyo ni kitu ngumu. Praise the Lord.
Amen.
Lakini angalia hiyo maandiko. Apandaye kwa mwili wake, haleluya, atavuna uharibifu. How do you sow or plant to your flesh?
Your flesh.
I'll teach you today. Bwana asifiwe sana. Wakati wowote wewe uko na mbegu, unaipanda tu kwa ajili ya faida ya maisha yako ya ulimwengu huu. Wewe katika andiko hilo unapanda tu kwa mwili wako. Hata kile kinafanya uwe mwaminifu kwa fungu la kumi ni kwa sababu maandiko yanakuambia kwamba utarudishiwa kwa wingi, kwa hivyo utakuwa tajiri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
But I want you to know, hiyo mbegu hata ikija, hata ukiwa tajiri namna gani, hata ukijulikana kwa utajiri, Hata kama wewe uko kwa vitabu ya utajiri wako, kijiji yenu anakujua, mwenye kupeana, mwenye kutoa, mwenye kufanya nini, amekuwa so much rich, and that is the word of God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
But it will all come to an end. Tafika mwisho, hata ukiwa tajiri namna gani.
Mm-hmm.
Kwa hivyo ukitolea Bwana, praise the Lord, kwa sababu utapokea, na hutolei Bwana kwa sababu yeye ni Bwana. Manake hapo inabeba vitu mbili. Unatoa kwa upendo wa Bwana, that is spirit, lakini ukitoa kwa sababu Bwana amesema kile kimebaki nitakuondolea ni Bwana, hiyo ndio sasa ndani ya moyo wako iko, ili mshahara yako isiibiwe. Lakini mshahara yako hata ikiibiwa ama ikikosa kuibiwa, itakuja isha pamoja na wewe.
Mm.
Lakini katika condition ya moyo wako, kama unatoa, ikiwa ni Mungu unatolea, hata kama utapewa ama hupewi, kwa sababu you want to obey the word of God, that is planting in the spirit.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And you will reap the things of the spirit. Before I finish this, nitaonyesha vile hata wewe mwenyewe unaongezewa haki na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Hosea, Hosea 10:12, tunapewa mawaidha hapo. Tunapewa mawaidha na Prophet Hosea 10:12.
Hallelujah. Tunasoma Hosea kifungu cha 10 mstari ni wa 12. Neno lasema hivi: jipandieni katika haki, vuneni kwa fadhili.
Keti chini.
Haleluya.
Sow yourself in righteousness and you will reap mercy. That is the advice of a man of God.
Mm.
Bwana asifiwe sana. Wakati wewe unapanda, ndio unaona makanisa mengi yamejaa watu kwa sababu ya mkate peke yake.
Mm.
Saa hii nikiamua nishikane na United Nations, ile amu ya usaidizi wa wakimbiaji wanaitwa wale hawana mahali ya kukaa,
Refugees.
niwe na branch kama hiyo, hii kanisa tutakosa mahali ya kuweka watu.
Mm.
Tutakosa mahali ya kuweka watu.
Yes.
Kwa sababu wakija sio kuambiwa Bwana anakupenda, Bwana anakupenda, lakini hapa iko mkate.
Mm.
Bwana anakupenda, lakini hapa iko school fees ya mtoto. Bwana anakupenda, lakini hapa wewe uko na hiki na kile. The moment material is mentioned, you find multitude running there. Because they like sowing in the flesh.
Mm.
Kupanda mwili wako upate faida. When it says, it talks of planting in your flesh. Sio kusema, unajua watu wengi wanakimbia ni hii unajisi ama ya hii unajisi, watu wanafanya nini, usharati ama what. It is very wide, not only that.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kupenda ndani ya mwili wako ni chochote unajumulisha ama unatoa. For example, huyu ni bibi ya wenyewe, ni example. Niwe namletea masawati kila mara, namnunulia nguo, nafanya nini? Kwa sababu atakuja kwangu alale huko. Am I planting the spirit?
In the flesh.
Si ni mwili wangu napandia?
Mm.
Bwana asifiwe sana. Hapo Mungu yuko.
Hakuna.
Amusha wale wanalala. Fungueni madirisha leo, mtasikia yote. Hakuna mtu tarudi kulala hapa. Mpande ndani ya hii mili yenu na haishibangi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani you like sowing kitu ambaye wewe mwenyewe utakula na kile ambaye ni cha roho.
Mm.
Unajua wakati Mungu anasema upeaye masikini huwa ananikopesha.
Mm.
For when you give somebody who is so poor, obviously You are not expecting anything to benefit you.
Don't expect.
Kwa hivyo you are sowing in the spirit. And that's why God is saying, wewe unanikopesha. Na Mungu hawezi kubali deni ya mwanadamu. Unaona nakulipa mara moja. Praise the Lord.
Hallelujah.
Kwa sababu umepanda ndani ya roho. Na mwishowe utaongezewa yani zao la haki. Nyinyi wote mnajua mazao ya roho. Si imetajwa?
Yes.
Imetajwa wapi?
Galatians 5:22.
Eh?
5:22.
Hiyo ukiangalia there is no word like righteousness. Nilikuwa nauliza Mungu, unasema righteousness ni matunda ya haki. And when you come to talk of the fruit of the Spirit, righteousness is not there. Then I was enlightened. Mungu akanifungua. Akaniambia, whatever you do, unanielewa wewe? Ukitenda haki, Bwana asifiwe sana, unaongezewa tunda la haki. Sio tunda, matunda ya haki. Sio matunda, sio tunda. Righteousness sio tunda. Righteousness ni matunda. Nitaonyesha before I close. Sio close, close.
Close.
Najua mimi ni mkuu ya maofisa. Naweza sema close uanze kuangalia Yesu yuko wapi. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo kiliyoko ni kwamba, ladies and gentlemen, kila wakati unapofanya kitu ujue kina mbegu. I want to go back to Galatians 6:7. Maandiko nasema usije ukadanganyika, Mungu hadhihakiwi. Unajua kudhihaki ni nini? I was checking English dictionary nione mocking ni nini. You know somebody can mock you. Oh, wewe ni fulani eh? Siku hizi uko mbele sana. Na nikukuchekelea na kuchekelea. Is mocking you. Imagine wewe unaenda nakuja natoa kitu hapa ukimock God. Unamchekelea. Wewe ni Mungu ambaye ako na huruma sana. Kwa hivyo wacha nifanye hivi utaelewa. Maandiko nasema ya kwamba kile wewe mwenyewe utapanda ndio utakayevuna. Ukipanda kwa mwili wako, kwa matumizi yako, in other words, utavuna nini? Uharibifu. Kwa nini unakuja uharibifu? Kweli utakula, lakini mwishowe huendi mbinguni. Utajiri imeandikwa wapi kupeleke mbinguni? Ukitoa kweli mali itakuja. Ni kweli ama si kweli? Ndio Wahindi ndio number one kwa utajiri, lakini kulingana na their belief they never go to heaven. Lakini wanakuwa very rich because they sow in their flesh. Bwana asifiwe sana. Wanatoa number one, wajulikane wenye kutoa. Number two, itarejeshewa. Kwa hivyo wanapanda kwa manufaa yao wenyewe, lakini yule hutoa kwa ajili ya Mungu mwenyewe, maandiko nasema ya kwamba huyo ndiye atakayevuna ya uhai huu utajiri, na pia apate uzima wa milele. Sasa wewe unataka pesa ama unataka kwenda mbinguni?
Mbinguni.
Najua saa hii ukisimama mtu pale hapo na maswali haya mbili. Yule anataka kwenda mbinguni aje. Wengi wenu hapa hawaendi. Unataka kukaa kidogo kule vitu. Niliuliza my father ambaye nilizika akiwa na 106. My mother died 104, my father 106. They were blessed people. Nikimuzika nilimuuliza, mimi sijaona ukienda hospitali hata siku moja. Na ni kweli sijaona. Mzee wetu wakati wa kufa kufa ndio sasa watoto wake wakikuta hapo anakaa hivyo anakibisha hospitali, lakini yeye mwenyewe hajaenda. Alikuwa ananituma dawa inaitwa Kafeno. Siku hizi ndio najua inaitwa Kafeno. Alikuwa anaitwa Kafeno. Alikuwa anaita, enda uniletee Kafeno. Kafeno ni dawa nanunua kwa shop, tutende tuwili ndio Kafeno. Nani amesikia dawa inaitwa Kafeno? Ya kichwa. Hiyo tu ndio nimetumwa na baba hiyo miaka yote. Aliniambia, alikuwa ananiita Nderi. Nderi, nataka uelewe. Mimi sijakula kitu ya mtu tangu nizaliwe. Nataka msikie hii. Mzee wetu was not a church goer. Aliniambia yeye amekaa hiyo miaka nyingi bila kugonjeka kwa sababu hajakula kitu ya mtu.
Yaani hajanyang'anya mtu. Hajanyang'anya mtu akule vitu vyake kwa uongo. Kama angekuwa akiroho akiniambia sijanyang'anya Mungu kitu yake. Na ndio sababu nimekaa hii miaka yote. Praise the Lord. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio naambiwa ya kwamba upande kwa haki nawe utavuna rehema. Unapopanda kwa haki, unapanda kwa haki kwa njia gani? Whatever you are doing is truthful. Whatever testimony you are giving, you live like that testimony. Praise the Lord. Amen. Whatever you are doing, hallelujah. Hata ikikaguliwa ni haki. Na maandiko nasema apandaye kwa njia kama hiyo anavuna rehema. Anahurumiwa na Mungu. Kwa hivyo wakati wa calamity ikija kwako, Mungu anakukumbuka. Anakuja na kusave kutoka kwa hiyo calamity. Watu watakuwa nalia njaa, kazi nini? Kuna watu hawakosagi kazi. Bwana asifiwe sana. Wanasikia watu wanasema oh, kazi ni ngumu kupata, lakini akitoka kazi napata ingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu Bwana anatembea pamoja na yeye. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hebu soma hii kitabu inasemaje? Jeremiah 4:3. Nataka tukimbie kabisa, dakika yangu inabaki tano.
Nasoma Yeremia kifungu cha 4
Tano.
mstari wa 5.
Inaongea kuhusu circumcision.
Yeremia 4:5 neno linasema hivi: tangazeni katika Yuda, hubirini katika Yerusalemu.
Yeremia 4:3.
Yeremia 4:3.
Ndio nasema hivyo.
Ulikuwa umesema 5.
Au 5. Oh.
Yeremia 4:3 neno linasema hivi: maana Bwana awaambia hivi watu wa Yuda na Yerusalemu, ulimeni udongo katika konde zenu, wala msipande mbegu katika miiba.
Yes. Ndio.
Wala msipande mbegu katikati ya miiba.
Yes.
4 inaendelea inasema, jitahirini kwa Bwana, mkaziondoe ngovi za mioyo yenu, enyi watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto, ikawaka hata mtu asiweze kuizima.
Semeni amen.
Amen.
Kaa chini.
Hallelujah.
Wale hapo nataka ushike kwa Kiingereza nasema hivi, circumcise your heart.
Jitahirini.
Kiswahili wale hawasikii Kiingereza vizuri. Inasema tairisha moyo wako, sio mwili. Unajua Mwisraeli alikuwa anaona mtu hajatahiri anasema hii bure. Sasa Mungu alikuja na discipline nyingine. Sitaki mtahirishwe mwili, mwili tazikwa. Udongo irudi udongo. Lakini nataka sasa mtahiriwe. Unasikia wewe? Kutahiriwa unatahiriwa na unatahirishwa na kisu ya neno la Mungu. Unasikia wewe? Utalewe ndio pale juu anasema usipande mbegu yako kwenye mimba ama mawe mawe. Upande mbegu yako mahali ambapo pako sawa. Tuko pamoja? Pia wewe mwenyewe utahirishwe moyo. Moyo yako isikae kihei. Unajua moyo wa kihei inapenda mambo mengi sana. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Mahali pengine nasema hivi, pasueni mioyo yenu, sio mavazi yenu. Mwisraeli alikuwa anapasua nguo hivi akisikia mambo mbaya. Sasa mnatakiwa mpasue roho zenu. Bwana asifiwe sana. Yaani muangalie na roho zenu kibinafsi, uone mahali unakosea. Upasue, kupasua ni kitu huhurumii, uiondoe. Si maandiko nasema jicho lako ikikufanya ukosea ulitoe. Vipofu ngapi wamekuwa kwenye hii? Jicho yangu naangalia mama hivi na mama ni mrembo.
Hiyo tisho itolewe. Vijana, kuna kijana angetembea na macho kweli? Hata ukiwa na moja ilitolewa juzi sikio unaona, na hii moja unaona mrefu. Na inakuja inatolewa. Sasa wewe unabaki kipofu, maana yake macho yote ilitolewa. Praise the Lord. Lakini ufunuo ni kwa haleluya. Hata kama mtu ni rafiki yako ndio anakupea kila kitu, afadhali akuondokee, ukae bila msaidizi. Kitu kama sponsor is not a word of God. Na hiyo nitarudia. Kama wewe ni mama katika hii nyumba, sema amen.
Amen.
Mbona amen hiyo si kubwa? Yaani mama ni msichana hata akiwa 12 years. Sema amen.
Amen.
The word sponsor is not a word of God.
Amen.
Your sponsor is Jesus.
Amen.
Utoe hapa Biblia uniambie sponsor anatoka wapi. Na saa hii kila mtu anataka sponsor. Unajua mimi niko na shida nyingi, nataka mtu asimame na mimi. Huyo mtu ni muombaji sanamu. Mwanadamu amekuwa sanamu. Huyo ndio anatakiwa atahirishe roho yake, aone sawa sawa, aone msaada wake hautoki kwa mwanadamu. Praise the Lord.
Hallelujah.
Mwanadamu ataleta mkate. Haleluya. Na Mungu anasema atamaliza mkate na anamaliza hiyo tumbo. Sasa faida iko wapi? Kwa hivyo panda ndani ya roho ili uvune uzima wa milele. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Katika kitabu cha Yohana 6, I'm still within my time. 6, unaweza anza mstari wa 26 umalizie 27.
Aha. Amen. Tunasoma Yohana kifungu cha 6, 26, 27. Neno nasema hivi: Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, nyinyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri ya Baba, yaani Mungu.
Keti chini.
Amen.
Wacha niwaambie, niseme pole pole, ndiwe wale ambaye iko substandard wasikie vizuri. A good teacher ni yule husema pole pole, iingie ndani, mwanafunzi awe mwalimu, awe profesa, profesa wa kwenda mbinguni. Yesu akaona watu. In fact kule Yesu alikuwa amefanya muujiza. Haleluya. Hebu simameni wote, simameni yote na miguu yenu miwili. Simama kabisa. Angalia mwenzako na muulize, unasinzia, ulilala wapi? Ulilala wapi wewe? Hata wazee kama mimi hatulali, wewe ulilala wapi? Sema shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Katika jina la Yesu. Kaa chini na afya. Angalia. Yesu kule Kapernaum alikuwa na crusade kama ile mtaenda. Sasa wanafunzi wakawa wanamwambia watu waende wakatafute chakula. Haleluya. Akamwambia wapeni. Wakauliza hii watu watapewa hii chakula namna gani? Mwingine akaja akasema kuna mtoto hapa yuko na samaki mbili na mikate tano. Yesu akasema by faith watu wote wakae chini wakule. Na kwa kweli wakakaa chini wakakula wakashiba. But some never understood the miracle. Hawakuona mikate ilikuwa tano na ni umati wa watu about more than 5,000. Na walikula hiyo mikate tano. Samaki ni mbili na kila mtu alishiba samaki. Wakeuliza, Hii mambo imetendeka namna gani?
Mm.
Lakini wenyewe walienda nyumbani, kesho yake wakija wakakuta Yesu amepanda gari ameenda, amini mashua ameenda ng'ambo hii.
Mm.
Na kukawa hakuna mashua ingine. Walitafuta mashua wakakomboa. Imagine wanakomboa taxi wakatafuta Yesu. Kwenda kumpata, kaja, oh Rabi, ulikuja hapa siku gani? Tumekutafuta. Naambiwa, jameni, when I look at you, hakuna mtu ananitafuta kwa ajili ya miujiza.
Mikate.
Ananitafuta tu kwa ajili ya ile mkate. Vile mlishiba. Na mpaka wa leo makanisa mengi na ahidia watu ufanisi wa mali mikate.
Mikate.
Na ndio sababu makanisa yamejaa. Hapa hatuna mkate ngo. Tuko na neno la Bwana. Ukule neno la Bwana ushibe hilo. Praise the Lord. Uende, Bwana atakufuata baada ya kuamini kwako akuletee mkate. Sisi hatuelezi nani atalete, Mungu anajua. Akawaangalia, akawaangalia. Hapo chini anasema 27, anasema ya kwamba nyinyi afadhali mtafute kitu kile cha kudumu. Na kitu cha kudumu ni neno la Bwana ambaye linakuongoza katika kuishi milele na milele na Bwana.
Amen.
Sio kutafuta Bwana kwa ajili ya usaidizi. Tunaelewana? Mzungu alipokuja hapa alikuwa anaitwa Church Missionary Society, wengine Church of Scotland, kina ACK hawa ndio walikuwa Church Missionary Society kule ng'ambo England, na PCA wakaja wakajaa. Walikuwa Sunday wanakuja na sukari. Mwafrika Masai kutoka bushi huko kionjeshwa sukari. Next Sunday hakosi. Wanapewa manguo, wanapewa kila kitu. Ikafika wakati sasa wakaanza kupewa unga na kila kitu ndio waingie kwa darasa wafundishwe. Yani teaching them by gifts. Na unajua mtu anaishi because of the foundation. If your foundation in Christianity is bread, watakuwa ukisema hii kanisa haisaidianangi. Si mnasikia kanisa haisaidianangi? Hii kanisa watu hawashughulikiani. Naweza kuwa na kukushughulikia na kuombeanga. Kama mimi nakushughulikia sana. Ambia mwenzako huyu mzee anakushughulikia. Mimi nakushughulikianga sana kwa njia ambayo ya kiroho huwezi jua. Na nikikuta hapa naona my prayers have been answered. Praise the Lord. Kwa hivyo mimi nakushughulikia kwa njia kubwa, lakini mkate ya mwili wako hiyo mimi sina. Bwana asifiwe sana. Ukiamini Mungu na ukimtumikia kabisa, mkate is sure.
Hallelujah.
That is what you should understand today. Kwa hivyo Yesu akafundisha watu, nyinyi mnanitafuta tu kwa matumbo yenu, vile mtakula, vile mtaishi na vile mtasaidiwa mpate mavazi mpya. I wish mngeelewa. Mtafute kitu ya kudumu, kitu itakuongoza katika uzima wa milele. Unajua, we don't judge a Christian by Sunday attendance. Kila kitu umefanya juma yote unajua from Monday up to today. Na ikiwa hapa when I look at you, you look very faithful. Si ni kweli James? Angalia hii watu. Si unaona vile wako faithful? Were they like that on Monday? Were they like that on Tuesday? Vitu ngapi ulikula during weekend, Friday? Friday wewe unavaaga t-shirt na unavaa sports shoes. Bwana asifiwe.
Amen.
Saa hiyo ni kuvaa nguo ile ambaye haikubaliki mbinguni, lakini hapa duniani inapitishwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo it is being who you are honestly throughout.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio ati kigeugeu kama kimbukia kweyalula. Kinaitwa kia kweyalula. Akaba ndio waliiba hiyo. Kimbukia kweyalula.
Mm. Isibe ya nyula.
Kweyalula.
Mm.
Unajua Kikamba ni gumu, iko na L mingi na S mingi.
Ah.
Unajua ile chameleon Ikienda mahali iko green inakuwa green. Ikienda mahali iko yellow inakuwa yellow. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
In conclusion, ningetaka tusome 2 Corinthians 9, 9 to 10. 2 Corinthians 9, 9 to 10. Taeleza kwa njia mzuri hiyo chapter
Hallelujah.
ili Mungu atusaidie.
Amen. Wakorintho ni wa pili kifungu cha 9 mstari wa 9 na wa 10. Neno linasema hivi: kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu.
Mazao ya haki yenu.
Amen.
Kaa chini, nataka King James isomwe vizuri. Second, ama muache niwasomee. Acha, let me read. Inaitwa 2 Corinthians. Hallelujah.
Amen.
Be ready. Unajua Kiswahili ni ya Waswahili na walikuja huko Mombasa kwa Jesus. Nimesema 9 9 9 9 to 10. Or the Bible says, oh, let me come. Or the Bible says, as it is written, he has dispersed abroad, he has given to the poor, his righteousness endureth forever. Now he that ministereth seed to the sower, both minister bread for your food, and multiply your seed sown, and increase the fruits, mazao kwa wingi, the fruit of your righteousness, being enriched in everything to all bountifulness, which causes through us thanksgiving to God. Angalia juu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule hupeana mbegu ya kupanda, ndio yule yule hupeana mkate wako wa kila siku.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Na wewe unapofanya jambo hili Mungu amesema, kwa sababu niliwaambia kule mbinguni baraka za Bwana zile angetaka mwanadamu awe nazo ziko hapa chini. Go back to the Garden of Eden. Alitengeneza vitu vyote akaletea mwanadamu. Mwanadamu alinyang'anywa wakati alitenda dhambi. Mwanadamu akawa maskini. Shetani akachukua kila kitu. Na ndio sababu naona dunia hii wale ambaye wenye dhambi kabisa, wauaji, ndio wako na mali nyingi. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Hiyo ni mali yako imeibiwa. Sema mali yangu imeibiwa. So the little you have that has remained, God made sure in it there is a seed. And if you give to the people who are needy, scattering means unapeana bila ubaguzi. Wewe huchagui marafiki tu ndio unasaidia. Kuna watu wanasaidianga watu yao. Kuna watu wanafanyanga wengine wakiwa mabosi kuandikisha watu yao kazi. Hawezi kuandikisha mtu yao kutoka mahali ingine, ni watu yao tu peke yao. Motive hiyo sio ya Mungu. Kwa hivyo Mungu anasema hivi, wewe ambaye unafanya hayo, Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Mungu ambaye hupeana mbegu upande, yeye mwenyewe ndio hushughulika na mkate wake. Na zaidi ya yote, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaongezewa matunda, fruits, matunda ya haki. Kwa hivyo ndani yako utakuwa na upendo. Upendo ni tunda. Wake up.
It is.
Wake up. Kuongezewa mazao ya haki ni kumaanisha utaonekana ndani yako uko na upendo, utaonekana ndani yako uko na self control, matunda yote ya Roho itakuwa ndani yako. Kwa hivyo utaongezewa kuwa na haki. Kuwa na haki ni mtu anaenda kwa Mungu anamwambia I have come. Listen to me. Nyinyi ambaye mmezaa watoto, mtoto haulizangi swali akienda kwa baba yake. Wewe ukienda kwa Mungu hapana enda na maneno 20 50. Go straight to the point. Kwa sababu hata ukipata shida, Mungu alijua shida itakuja. Wewe ndio haijafika kwako.
Mm.
Hata saa hii tukiwa hapa najua ni nini utapata. Kwa hivyo God is aware of what will happen to you tomorrow. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo when you come to him, address the issue straight away.
Amen.
Praise the Lord. Tell him I have come. It is your right. Praise the Lord. For God to give you. Ni haki yako kama wewe umetenda neno lako. There is no way God can punish you if you are doing his will. Haiwezekani.
Hallelujah.
Umasikini hii unaona na kufuata, oh, nyumba yetu unajua sisi tulizaliwa hakuna maombi. Hiyo ni yenu. Kaukoo fulani ambaye hakatii Mungu.
Mm.
Na mtakuwa masikini, mtatandika huko viraka. Mpaka siku ile mtajua kuna Mungu ambaye alikupa mbegu. There is nothing like a seedless fruit. Every fruit has a seed. Baraka, mshahara uko nayo, maneno unaoongea, kila kitu unaofanya iko na mbegu. Don't speak ovyo ovyo. Manake unaweza ongea kitu. Kwa nini watu wanasema ati vile mtu anafikiriago ndio anakuwa hivyo? Na unajua kile unaongea kinatoka kwa mafikira yako. Kwa hivyo wewe unalaani watoto wako mwenyewe, nasema mumerogwa. Na wewe mwenyewe ndio unapandaga mbegu ya uchawi kwenu. Kwa maana kila kitu Mungu ameweka mbegu ndani.
Amen.
Maneno unayozungumza ikiwa not godly, wewe unapanda mbegu za kusikata sikata ama kuumiza mume wako. Imagine bibi anasengenya bwana yake na watoto yake, hiyo nyumba itasimama?
Hakuna.
Afadhali hata umwambie face to face, wewe unanikoseaga hivi na hivi, kuliko kuita watoto yake wasichana iko hivi, unajua hii baba yenu hanipendi, unafanyaga nini kwake?
Mm.
Afadhali unyamaze kuliko kupanda mbegu watoto wachukie mama yao, baba yao ambaye anawalipiaga karo. Wewe ulipi. It took me a lot of time kujua uzuri wa baba yangu, simply because he was a polygamist. Na nyumba ya polygamist kuna uzuri naongewa huko. Before I realized my father, all my blessings are bound in my father. Ndio niende ni humble myself, nikiwa niko na kila kitu na yeye hana. God blessed me before him, lakini alibarikiwa zaidi akanizaa. Ninaenda, I humble myself before him. Namwambia baba, afadhali hata hii mashamba yote upeane, lakini ukubali mimi nikuitange tu baba. Kwa Kikuyu nikamwambia upeane mashamba yote, usinipe. Relationship yangu na wewe iwe ukubali wewe ni baba yangu. Mimi nijivunie wewe ukiwa baba. Hiyo mzee alinyamaza, na in his death, his will, nilikuta mimi nimefanywa kama first born. I was given more than the rest because of humility. Huwezi nyenyekea ukakosa. Don't respect people who can kill you or who can dismiss you or who have something power over you. Ati hawa ndio na respect. Mheshimiwa akiingia hapa yote na all of you are hypocrite. Oh, mheshimiwa, mnainamisha vichwa. Oh, mheshimiwa akienda na oh, ni bure. Ni mkora, ni mwizi. Unasikia wewe? Kwa hivyo whatever you do, do it in righteousness and you will reap mercy. Utahurumiwa na Bwana.
Amen.
Praise the Lord. Sio kusema yani unasema kitu hata wewe mwenyewe watu wakisikia watauliza ni huyo huyo.
Bwana asifiwe sana. You know our God is a gracious God. Hakuna mtu amechelewa hapa. You can make things straight. Wale watu yote kwa laini ya nyumba yenu nakosea, uanze kuwapenda. Wale watu wote wanajua they are against you, uanze kuwaombea. Wale watu wote including me, kama nimekukanyaga mahali, unaanza kuniombea. Kwa sababu you'll go nowhere. Praise the Lord. The foundation of a house makes it strong. Kama huna msingi ya neno la Bwana, huwezi kuwa mwokovu. Utaanguka na utashindwa. God left 99 akatafute moja. Who are you now to have enemies? Hallelujah.
Amen.
Sasa wanachukia mtu ambaye Mungu alikufa kwa ajili yake, alafu wewe uende mbele ya Mungu na kiberebere ati wewe unajua.